Mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Leo tumerudi na news. Nafikiri wengi mlikuwa mnasubiria kusikia nini ambacho labda tulikichukua au ambacho tulikipata kuhusiana na content ya Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, hapo namaanisha Samia. Nafikiri wengi tulikosa muda wa kwenda kuhudhuria ambako walikuwepo, lakini hakukukosa watu mashuhuda ambao walikuwepo, na tukaona si vibaya labda tukumtafuta mmoja kati ya wale ambao walienda kushuhudia lile tukio, haja tueleze kidogo sisi ambao labda hatukuwepo au hatukubahatika kusikia au kuona kilichoendelea kule ambako alikuwepo Mama Samia. Of course alikuwa hapa kwetu Des Moines, Iowa, na ndiko tulipo sasa hivi. Tukaona tumsogeze kaka yetu ambaye alienda kuhudhuria hilo tukio. Tunataka atupe machache ambayo aliyaona kule, lakini pia na kuyasikia. Karibu sana, ungana nasi, ni Moses King, lakini tuko na kaka Bakari au kipendo namuita Uncle B kwa majina ninayozoea. Brother, inakuaje?
Salama kaka, ni aje?
Fresh kwema?
Wema, namshukuru Mungu, labda wewe.
Niko poa kabisa, karibu sana.
Asante.
Kwenye Bakari na Uncle B kuna jina ambalo limeshaongezeka au limepungua?
No, hapana, bado ni Bakari Uncle B.
Okay. Poa bwana, karibu sana tena kwa mara nyingine.
Asante.
Poa, nafikiri sio mara ya kwanza tunapiga story, ndio maana nilimtaja kabla hajajitambulisha. Sikupenda ajitambulishe kwa sababu sio mara ya kwanza kukutana naye kwenye studio za Moz Public TV. Na bwana, tulichokuitia hapa ni kutaka kujua kile kilichoendelea kwanza kule kwenye mkutano ambao alikuwepo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tunataka tujue kwanza kipi kilichoongelewa kule na kipi ulichokiona, lakini pia kwenye mafunzo kama umejifunza nini, tutakuja kuuliza huko baadaye, lakini tunaomba kwanza utueleze sisi ambao hatukuwepo, labda kuna nini kilipitikana huko.
Yeah, kwanza nitaanza na shukurani kukushukuru kwa sababu hapa Des Moines na Marekani mzima TV ni nyingi sana.
Okay.
Wengi sana kutoka kwenye TV mbalimbali waliniona na posti na walijua kwamba kule kulienda watu, lakini sikubahatika kuitwa na zingine TV, na hapa tuko na TV nyingi, eti kwamba bwana, nimeona umeenda sehemu fulani, basi nakuhitaji nyumbani uje tupige story moja mbili. Kwa hiyo nakushukuru kwa hilo, kwa sababu ulichukua muda wako baada ya kuona nilienda kule, na wewe ukachukua no, ngoja nimtafute mtu fulani alafu tukaongea naye hivi. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hilo.
Poa poa.
Ndio, jana nilipata muda wa kwenda kumwangalia Mama Samia Suluhu, japokuwa nilijua taarifa ilikuwa nyuma sana, na ikabidi nikate tiketi kwa haraka haraka nisije nikakosa sehemu.
Okay.
Nikakata tiketi nikaenda, ilikuwa hiyo jana, na nilienda pale mida ya saa 7, ilikuwa ishakuwa nyuma sana.
Okay. Sawa, kidogo naomba nikukatishe kwanza. Kwenye ukataji wa tiketi kama kawaida tunavyoelewa, mtu akikatisha tiketi ya emergency inakuwaga kidogo na bei ambayo sio ya kawaida kama mtu ambaye alikata kwa muda mrefu. Nataka nijue labda tiketi ulikata kwa bei gani?
Pale kulikuwa tiketi za aina nyingi. Kulikuwa tiketi za watu wa face to face, sisi ambao tulikuwa tunaenda pale in person. Kulikuwa tiketi za watu wa virtual, kama vile wanaweka Zoom alafu mnakuwa live. Kulikuwa tiketi pia za wanafunzi na watu wa kawaida. Kwa hiyo tiketi zilikuwa tofauti tofauti.
Sawa.
Tiketi ambayo nilikata ilikuwa tiketi ya 800, 800 kwa sababu ilikuwa tiketi tofauti.
800.
Ya virtual ilikuwa dola 200 ama dola 100 hivi nadhani.
Okay.
Mwanafunzi ilikuwa dola 99 kama kuna mwanafunzi ambao unatuma na yako university ama yako college, kwa sababu kulikuwa na base sana na wanafunzi wa college.
Okay.
Kama kuna mwanafunzi ambaye unatuma na masomo ilikuwa kama dola 99, bei inashuka.
Yaani bei inashuka kidogo.
Na uko na pale unafikiri ulikuwa na discount pia. Lakini ukiwa ni mtu wa kawaida ukipenda tu kwenda kuhudhuria pale unalipa dola 800 face to face. Yes.
Kwa hiyo wewe ndio uliingilia kwenye dola 800.
Yeah.
Mzee, dola 800 sio pesa ndogo. Ulishawishika na kitu gani mpaka ukaamua ukatishe tiketi ya 800 kwa ajili ya kwenda kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan face to face?
Kiukweli nilipotoka hapa nilikuwa na ile mindset ya kwenda tu kumuona Samia Suluhu, lakini nilipofika kule ilikuwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo nikajikuta ile 800 sio kitu.
Okay.
Na kingine nilikuwa nakata tiketi nikiwa naongea nao, niwaambia kwamba natumika na shirika fulani, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Kwa mengine mambo yakatokea pale kazini kwangu na kule. Kwa hiyo ya ndio ilikuwa hiyo.
Okay.
Bwana, turudi kwenye story sasa. Aha, ikakuwaje kule?
Baada ya kufika pale, nilifika nyuma nilikuta Mama Samia Suluhu alikuwa ameshaanza kuongea. Nilipofika pale akaongea tena zaidi ya dakika 15 akamaliza. Kwa hiyo sikuwa na pay attention sana kwa sababu nilipata ugumu wa kufika kule kwenye alikuwa, kwa sababu alikuwa mbali na kwenye nilipark. Lakini nikajaribu kuuliza, akaniambia kwamba atakuwa na press conference kwenye room fulani, ndio nikaenda kule, ndio nikakutana naye, na ndio mule tulikuwa na wengine watu, lakini ilikuwa room tu ndogo ambayo tukakutana naye mule. Alikuwa anaongelea tu kuhusu World, kwa sababu ile shirika ambayo inasimamia hii inaitwa World Food Prize, na lengo la hii kampuni ilianzaka kwa sababu hapa Des Moines, hapa Iowa, mtu ambaye alianzisha hiyo kitu alikuwa anaitwa Norman Ernest Borlaug. Ni mtu ambaye alikuwa na invest sana vyakula, yani kitu chake ambacho alikuwa anafanya zaidi sana ilikuwa na focus sana vyakula, agriculture, na ndio nasimamia kwenye msingi, na ndio kwa maana nafikiri ilikuwa sababu ya msingi wao kuja hapa, kwa sababu inakuwa inatumika kila mwaka na inakuwa inatumikia hapa Des Moines na Iowa. So huyu jamaa alivyozaliwa akaanza kufocus na mambo ya agriculture, kilimo tu, na ndio maana utakuta Iowa ni mojawapo ya state dunia mzima
Ambazo zinazalisha sana mazao ya.
zinazalisha sana mazao sana. Kwa hiyo jamaa alizaliwa hapa hapa kwetu. Kwa hiyo tunadharau dharau, lakini ni state kubwa sana. Kwa hiyo huyu jamaa familia yake ilikuwa pale, na huyu jamaa alianzaga kuinvest Mexico, akaanza kuinvest mambo ya kilimo. Baada ya hapo akaenda dunia mzima, ndio alikuwa anasema jana, kuanza dunia mzima, na akaanza kupata na wengine watu tofauti tofauti, wakaanza kuungana na ndio akakuja na kitu kama hiki.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilianzia mwanzo hapo. Na jana lengo lao tuseme ilikuwa kukusanya watu mbalimbali ambao wana focus na kilimo, agriculture ama agriculture tukisema mu Kifaransa. Watu mbalimbali kama vile watu ambao wana uwezo wa kununua, wa research, watu wenye science ambao wana focus na mambo ya vyakula, watu ambao wana technology kama vile tuseme makartepila, watu ambao wanahusika na mambo fulani fulani. Na pale kulikuwa watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali, ilikuwa continent 6 na countries 20. Kwa hiyo inaonekana kwamba kulikuwa natoka watu wote ambao wana focus na agriculture kwenye kila nchi, baadhi ya nchi nyingi tuseme zilikuwa zinafika pale jana. Kuna kujikuta kwamba ilikuwa event kubwa sana, sio tu Mama Samia, mpaka president wa Sierra Leone alikuwepo, president wa World Bank ya African Central Bank alikuwepo pia, ambaye anasimamia benki ya Afrika. Kwa hiyo kulikuwa watu wengi sana.
Okay.
Ilikuwa event nzuri sana.
Sawa, huko kwenye room ambako mlienda baada ya hiyo maongezi ambayo ulikuta Mama Samia anakaribia kuyamaliza, alichokwenda kusisitiza zaidi watu wafanye mle ndani kilikuwa ni kitu gani?
Yeah, swali nzuri sana. Kitu ambacho alikuwa anaambia watu ilikuwa kwamba Afrika ishakuwa ya tofauti, sio ile ambayo tulizoea.
Okay.
Ndio, ishakuwa tofauti kwa sababu alishare story kwamba kipindi alikuja kusomea huku Europe alipoenda kusomea Europe, alikuwa ukimuuliza unatokea wapi, anasema Afrika. Afrika ya wapi? Tanzania. Tanzania inakaaga wapi? Afrika inawaka wapi? Kwa hiyo anajikuta kile kipindi watu hawajui.
Kama vile watu hawajui Afrika ni wapi.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakuja na mpango wake kwamba kuambia dunia ama wengine watu ambao hawajui Afrika hivi ishakuwa tofauti, na ukisema tu focus ama ukiinvest, ukiwekeza kwenye agriculture ama kilimo, utapata pesa nyingi na kuna benefit nyingi ambazo zishakuwepo, na Afrika kuna maplani nyingi ambazo wako nazo. Kwa hiyo ni vema sana watu wa invest nyumbani. Kwa hiyo ndio alikuwa anakuja kusema sio tu nyumbani, na wale wengine wote ambao kule sio nyumbani, lakini wakienda kule watapata benefit nyingi kwenye mambo ya agriculture. Yes.
Okay. Kwenye hii room labda mlikuwepo watu weusi mtupu au kulikuwepo na watu wengine ambao wa rangi tofauti na za kwetu, lakini pia kulikuwepo Watanzania wengi au mlikuwa mnachangana changana Wakongo, Warundi, Wanyarwanda hivyo?
Zilikuwa room mbili. Ile ya kwanza ambayo nilifika akaongea kama dakika 15 na akamaliza. Mimi nilikuta ashaongea sana, nikuta tu nikasikiliza tu dakika 15. Ile room ndo tulikuwa watu wote ambao wanatoka sehemu mbalimbali walikuwa mule. Alafu baada ya hapo ndo baada ku room tofauti tofauti. Ukipenda ambavyo waliongea Samia
Ndo kila mtu akawa anafuata yule ambaye alihitaji, labda nataka nisikilize kitu fulani kwa fulani.
ama fulani. Kulikuwa watu ambao wanaoshare double story hapa, mimi nilikuwa businessman, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Ukitaka kuongea topic ambazo tuongelea Mama Samia, unaenda ule mzee wa benki, watu wa wapi, governor wa Iowa, wote walikuwepo. Kwa hiyo ni wewe tu unachagua, napenda niende kusikia topic fulani, na walikuwa wana post topic zote.
Okay.
Kwa hiyo rudia swali lako ukasema tu kwamba kitu gani ambacho tuliongelea kwenye ile room.
Kitu gani niliuliza kwamba mlikuwa watu ambao mnachangana changana Watanzania, Warundi
Oh yeah, sorry. Kwenye ile room ambayo tulienda sasa na Mama Samia baada ya kutoka kwenye ile main room, ile room kubwa ya watu wote.
ya watu wote.
Kule tulikuwa tunachangana, kulikuwa wazungu, kulikuwa na Watanzania wenzake, Wakongomani ambao mimi niliona, ambao niliongea nao walikuwa ni wawili, na ndio wabebe ambao tulikuwa mimi na Victor, na kulikuwa mwingine Mrundi mmoja, na Wakenya ndo unajua Wakenya hawa jamaa hawako mbali, wandu walikuwa wanajaa pia.
Okay.
Wakenya walikuwa wanajaa sana pia.
Kuzidi tena Watanzania.
Ah, yes. Watanzania ambao walikuja nao ndo nao walikuwa wengi sana mle, kwa sababu kulikuwa wamoja wa journalist, wengine walikuwa wanamshika na picha. Kwa hiyo walikuwa wengi sana, hawezi wakamwacha.
Okay.
Yeah, lakini wengi sana walikuwa Wakenya na Watanzania.
Sawa, hamkupata nafasi labda ya kumuuliza swali lolote?
Kiukweli sikubahatika kupewa na nafasi kwa sababu walikuwa kwenye zile room walikuwa wanapewa dakika tu 15. Hizo dakika 15 ataulizwa swali tatu, na hizo swali watu ambao watauliza zile swali walikuwa washajulikana ni wanani.
Okay.
Kwa hiyo kwa zile walikuwa wafikiria baada ya zile swali tatu kutakuwa na zingine nafasi za wale wengine watu ambao watauliza. Kwa hiyo sikupata nafasi, lakini nilibahatika tu kuongea naye kidogo.
Okay.
Aliniuliza mambo fulani na mimi nikamjibu na mimi nikamuuliza kidogo, lakini sio eti ila swali ya kuuliza public, hapana.
Okay, sawa. Nataka nijue labda moment yako ya wewe kuongea na rais. Unajua sio kitu rahisi kama jina tunalitaja rais rais, lakini of course ni mtu kawaida, ni mtu kawaida, lakini ukiangalia sasa cheo yake na ngazi ambazo aliyoko, sio mtu wa kawaida kama sisi.
Yeah.
Ulijisikiaje labda kuongea na rais face to face?
Ilikuwa ngumu na ngoja niseme tu story. Mwaka huu nilipata chance sana ya kuattend zimoya ya conference kubwa sana, na hivyo ilinipashia ile comfortable kuona nishaongea na mtu fulani.
Okay. Comfortable ya kuongea na mtu.
Yeah, na nilipofika jana, hiyo jana kuongea na Dr.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Mama, nilimuomba picha. Nilimwambia, "Mama, can I have a picture with you?" Akasema, "Picture, a picture for what? What would you do with the picture?" Nikashangaa, ah, mimi inakuwa vipi? Baada ya hapo yeye alikuwa sasa anaongea na ule secretary wake, na sasa walikuwa wanaongea Kiswahili. Walipokuwa wanaongea Kiswahili, mimi nikajibu kwenye Kiswahili, wakashangaa, "Ah, kumbe unajua Kiswahili?" Nikasema, "Oh yeah, hell yeah. Najua Kiswahili, mimi ni Mkongo lakini nilizaliwa Tanzania and I was raised there, nilikulia pale." Wakashangaa sasa, "Sasa unafuata nini? Unafanya nini?" Maswali mengi kwa mpopo Mama Samia huko. Mimi nikamwambia ananiuliza mimi, "Unafuata nini huku na kuna nini mpaka ukuje huku na ulijuaje Kiswahili?"
Yeye anakuuliza wewe.
Nikamwambia nimezaliwa pale Nyarugusu, Tanzania, na ilipofika mwaka wa 2016 ndo nikakuja huku Marekani na nilikuja as a refugee. Akaniambia, "Oh really? Sasa hivi unafanya nini? Unasoma?" Nikamwambia, "No, I just graduate, nilimaliza mwaka huu." Akasema, "Oh, hongera, sasa unafanya kazi gani?" Nikamwambia kazi yangu ambayo nafanya pale. Akasema, "Oh, kwa hiyo wewe unasaidia ndugu zako?" Akasema, "Yeah, nasaidia ndugu zako." Akasema, "Hongera, sawa. Lakini invest nyumbani," ndo aliniambia. Kwa sababu ile lengo yake ni hiyo. Akaniambia ni invest nyumbani. Nikamwambia, "Oh yeah." Ni wengi sana vijana ambao tushaanza na wengine wataanza miaka zijao kuinvest nyumbani. Kwa hiyo mwe mjiandae tu, lakini akamalizia yeah, na tuko na land, yani land ni kubwa sana ya Tanzania. Kwa hiyo vijana wa invest nyumbani, ndio alisema.
Kwa hiyo neno lake kubwa ambalo alikazia ni wewe kuinvest nyumbani.
Tu invest nyumbani ndio alisema. Mimi zani hata niambie eti utaoa lini.
Oh.
Lakini nifikiria sasa niambie utaoa lini, miaka imeenda. Lakini ananiambia no, invest nyumbani.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Baada ya wewe kumuomba picha, akaanza kuzungumza na sekretari wake. Baada ya pale ikaweje?
Na baada ya hapo ndio hiyo nilianza kuongea sana naye baada ya kuniuliza maswali, na ndo ule comfortable mimi kuongea naye ukakuja, kwa sababu ilikuwa ngumu mimi kuongea naye, na reaction ambayo nilikuwa nayo nilikuwa naogopa, kwa sababu nilikuwa naomba picha niko mbali na naye, Can I have one picture with you?
Okay.
So nilikuwa na huo, niliogopa kidogo hivi, lakini nilipofika karibu naye nikaanza kuongea naye, naongea naye, naongea na huo ukanitoka.
Na uoga kwa kutoka. Okay.
Lakini niliogopa sana. Alafu ule unajua Watanzania wale ambao walikuwa karibu naye wakushinda kutufukuza tufukuza kidogo hivi.
Oh, yeah.
Unajua president ni mtu mkubwa, so ndio ilikuwa na wakatunyang'anya masimu.
Yeah. Kwa nini?
Sijui, walitunyang'anya masimu kwa sababu nilikuwa penda tushike picha na simu yangu.
Nyie wote
Wakasema hapana, atanishika ule ambaye yuko pale. Kwa hiyo na kamera.
ambaye alikuwa na kamera au na simu. Okay.
Yeah, atanishika.
Okay. Kwa hiyo ulibahatika kushikwa naye picha.
Oh yeah, nishika.
Ndio ikawaje picha utaipataje sasa wakati imeshikwa na kamera ambayo ni ya kwao wao sasa?
Ilinisumbua sana. Kuanzia ujana nianza kuwasumbua, naenda kwa mtu fulani, naomba picha, nishikwa picha na mheshimiwa rais.
Ni rahisi.
Napataje? Akasema eti kwamba nenda kwa mtu fulani. Kwanza rais mwenyewe alisema eti picha yangu utapata kwa ule mtu. Kwenda kwa ule na akatuambia nenda kwa mtu fulani. Kwenda kwa ule na akatuambia chukua namba za mtu fulani. Kwa hiyo kwenye simu yangu niko na namba mbili za watu wana
Za ambazo unategemea unaweza ukapata picha kwenye namba fulani.
lakini kuna jamaa fulani ambaye anatoka Zimbabwe, tuliongea naye vizuri sana, ni jamaa mwingine ambaye nisema ni DJ, na tulikuwa na conversation nzuri naye ambaye alisema alinishika picha na kamera akaniambia atanitumia. Kwa hiyo ndio na hiyo ndio nategemea nitaipata kwa sababu tulikuwa tushakuwa naye vizuri sana.
Na anaweza akatuma na hiyo. Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nataka nijue kile ulichojifunza labda sasa kwenye ule mkutano wote kwa ujumla. Najua uliona vitu vingi, ulisikia vitu vingi, ulionana na watu wengi na mkazungumza pia. Nataka nijue kile ulichojifunza ni kitu gani kwenye
Kitu kia maana nilichojifunza ni kwamba Afrika ambayo sisi tulitoka kule na hii ishakuwa sasa, ya sasa hivi ishakuwa tofauti sana. Kwa hiyo kiukweli ningeomba vijana tuangalie jinsi gani tutaanza vijana nyumbani, hapana tu kuja kuinvest nyumbani zaidi sana, kwa sababu waspika wengi ambao waliongea kule walikuwa most of them walikuwa African na wako wanaishi kule vile nyumbani.
na wanasisitiza kuinvest.
Wa Nigeria wanasisitiza tu invest nyumbani, nyumbani sio ile ambayo tunazoea. Isha kuna vitu tofauti tofauti. Yeah, kuna mambo mengi sana ambayo ameshageuka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza kama mimi. Nimeona ni kitu kia maana sana kwa sababu tusikale tu huku lakini nyumbani nyumbani.
Okay. Poa bwana, mimi nafikiri mmemsikiliza Uncle B ambaye alikuwa ni shuhuda wa tukio la Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri wengi mlikuwa mnaliuliza hili swala, tutapataje feedback ambayo iliongeleka au ambayo ilipitikana kwenye huo mkutano wa jana. Nafikiri ndio machache hayo ambayo aliyazungumza. Sidhani kama labda tutakuwa labda tulisahau kitu chochote ambacho kuambia watu kuhusu mambo ambayo yalipitikana kule. Tunaweza tukakukaribisha ukiongea, lakini pia kama ndio hivyo basi, kama kuna chochote cha kuwashauri watu tunakupatia nafasi pia.
Yeah, kitu ambacho ningependa kuongeza sababu, oh sorry,
Labda unge face camera, unazungumza na face camera kwa kuone vizuri.
baada ya kwanza ile tukio tulienda kwenye award ceremony yenyewe ilikuwa pale kwa capital yetu, na pale walikuwa wanaenda kupana tu zawadi ya wale watu ambao wanafanya vizuri kwenye nia ya agriculture huko nyumbani. Na binafsi nimeona kwamba agriculture ama kilimo ni sehemu ambayo sasa hivi zaidi sana nyumbani, hata huku pia, lakini nyumbani inaingiza pesa nyingi na iko very beneficial kwetu. Kwa hiyo ningeomba vijana, nyumbani ni nyumbani, tuangalie jinsi gani tutainvest nyumbani pia, kwa sababu hiyo ni message ambayo hata Samia ameniachia ama ametuachia sisi wote kwamba tuinvest nyumbani na tu change the way tuko tunafikiria na tuzidi kuambia watu kwamba Afrika ni part ya dunia, kwa sababu watu wengine hawajui Afrika inakuwa wapi, wanafanyaga nini na kwa nini. Kwa hiyo ingependeza sana vijana ambao tuko huku tuelezee wengine watu kwamba Afrika nayo yuko part ya dunia. Kwa hiyo ningemalizia hapo na nashukuru kwa muda wenu. Kingine ambacho ningependa kuongeza ni kwamba nafikiri kile tulianza kucomplain kuhusu tiketi. Eti tiketi iko nyingi, jua nini ulienda, pesa nyingi. Ningeomba tu vijana wenzangu, ukiwa na kwa meeting kama hizi ama tu meeting yoyote ile ambayo kutakuwa watu wengi, jitahidi tu naenda tu pale, kwa sababu haujui vitu vitakuwa huko kesho, connection zitakuwaje, unasikia. Kwa hiyo ingekuwa napendeza sana ukipata chance ya kuona huko conference fulani ama kuna sehemu kutakuwa watu wengi, wewe nenda tu. Naamini utakuta kitu kizuri ambacho hautawahi kujutia siku hiyo.
Okay.
Yeah.
Poa, si tuseme asante sana, lakini pia tumeshukuru kwa ujio wako na shukrani sana kwa yote ambayo ulitueleza. Nafikiri Mwenye masikio amesikia, na aliyekuwa anauliza kuhusu nini kilichoendelea kwenye mkutano wa jana, nafikiri majibu yake ndio hayo. Kama kuna mengine unaweza ukasikia labda kupitia Amini ambayo hakusikia hapa, inawezekana, kwa sababu unajua taarifa huwezi ukaipeleka kama jinsi ulivyoisikia. Lazima kuna vitu huenda vinapungukaga, vingine vikaongezeka, lakini nahisi ndio baadhi ya vitu ambavyo viliongeleka kule. Sisi tunashukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Moses King, ni Moz Public TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata kazi nyingi.
Moz Public TV, sisi ni sisi.